Kasema kwenye ulimwengu wa ufundi huwa watengenezi bidhaa halafu wanajiuliza ni ya nini, ila huwa wanajiuliza kusudi halafu wanatengeneza bidhaa. Na kutokea hapo tukasema kama wanadamu waovu wana akili kiasi hicho, Mungu ana akili. Kwa Mungu hawezi kuwa alikuumba halafu akasema hivi huyu ni wa nini? Haiwezekani Mungu alikuumba halafu akashtuka, nimeleta mtoto wa kiume huku duniani wa kazi gani? Haiwezekani Mungu alikutengeneza ikamshangaza kwa nini upo. Na lengo ninataka nikujengee uhakika moyoni ya kwamba vile ulivyo, mwonekano ulionao, background ulionayo, vyote viko kwa ajili ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Amen. Na tukasema ya kwamba hakuna mjadala tena baada ya ku set ground vizuri, hakuna mjadala tena ya kwamba kusudi la Mungu lipo juu ya uwepo wa kusudi. Swala limekuwa ni namna ya kuligundua hilo kusudi. Na tukaangalia tukiwa inspired na kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 7 alafu mstari wa 10, tukaona kuna nyakati tatu ambazo neno la Bwana lilimjia Yeremia. Nasema kabla hajatungwa mimba kwenye tumbo la mama yake, Mungu alimfanya nini? Alimjua. Na nikakwambia hili neno kujua ni tofauti na kufahamu, ni intimacy. Kwa Mungu sio tu alimjua kwa maana oh boy Yeremia, lakini alimjua kwa kina, alimjua ni wa nini, alijua anakuja kufanya nini, alijua details. Ndio maana ya kujua, ndio neno linalotumika kusema huyu ni mme na huyu mke, wanasema wamejuana. Kwa hiyo inazungumzia intimacy. Kuna vitu vya sirini, kuna mambo ya ndani ambayo hayajulikani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Mungu anaposema